Saizi I'm the headache in the family but I'm too broke than her.
Eh, wa.
Unaweza kataa. Unaona?
Tunaweza angalia mpesa yangu, ndio hii simu, ndio hii yenye iko na mpesa, tunaweza angalia.
Yes, before uende mi sijui umefanyia pesa ni juu yesterday nilikupea 1000.
Ndio hii. Ulinitumia, ulikuwa na pesa yangu na hata ulikuwa umekataa kunitumia, si ndio? Ulikuwa na 1000 yangu, ulikuwa umekatalia. Ni venye nilikuwa mkali
Na babe, hiyo 1000 ulipeleka wapi? Jana niliacha pesa ya kufua.
Unajua venye nilifanyia, unajua, unajua.
Si jana nilikuachia pesa ya kufua nguo ukalipa mama fua.
Chichi, wacha nikwambie kitu.
Haya, tena nikatumia 1000.
Unaona huyu bwana yako huyu, tuulize na Jennifer. Huyu mwanaume wako ni sitinji, sitinji. This guy can act like he don't have anything.
Sana.
Sasa utamwelewa tu. Mkamba is very sitinji. Hiyo naye ni ukweli. Muulize Jenia.
Okay, wacha nikuulize Auka. Unaona, unajua the reason why nilifanya hivyo, Bishop?
Mhm. Mhm.
I just wanted to learn my wedded wife what she likes, what she loves, because if end of the day tutakuja kutumia hizi do kidogo tumepata in a way that hatujui kesho iko aje. Listen, kitu ya kwanza I've gone to understand my love, haezi osha nguo sahi.
Mbona?
Nalipa mama fua, imagine. Sasa nikaona matumizi itakuwa mingi.
Mimi ndo nililipa.
Sasa tukianza, mi najifulia nguo, nilikuwa najifulia nguo before, but now she cannot wash the clothes. I need to get mama fua.
Mhm.
You see, no, it's too much problematic. We are okay, and I tell her hatuwezi kula nyama kila siku, babe. We need to have a timetable of eating in this house. Lazima tukuwe na menu, cause the end of the day when you waste money, babe, si nilikwambia, nilikwambia babe, nikakwambia aje?
Wewe Okay, wacha nikuulize kitu. Hebu tulia nikuulize. Ngoja ngoja kidogo.
Amaliza, wacha tu complain amalize, alafu wewe utasema. Acha amalize.
Ngoja kidogo Nyakwar. Tangu tukuja kwa hii nyumba umenunua either stew ama kitu ya kupika mara ngapi?
How many time umenishtia pesa ya boga? In the house kuna mchele, kuna nini?
Mara unaona time yenye mchele yes, nini kama ni ugali lazima ipikwe na mboga. Mimi ndo nanunuanga kitu itapikwa na mboga, ukikuja unakuja tu unakula. Ujai nitumia pesa isipokuwa mara moja tu ndo tuliendanga tukabai mboga na wewe huko nje. Nini viazi nikikuja kupika mchele. Tangu hiyo siku hakuna kitu ushainunua ati kama stew ama nini, mi ndo naua na bai na kamambo ako hapa anaweza sema. Kwa hata saa ingine ni huwa natuma.
Don't cry. Usilie.
Wache
T,
Tulia.
wacheni ni wa
Askofu, ngoja kidogo nani Mkamba, Askofu. Now you see what this story is taking us to. It's taking us back to 7,000 a month. Mkamba, you're married. You are the head of the house. Your wife is the neck. If the neck is not there, the head cannot stand. This is the truth. Auka ako na kazi hapa ambazo anataka kukupatia. Ndio mke wako, when your wife asks you for 2000, you don't need to go back and forth. The reason as to why it's becoming so difficult right now, it's because you're not making enough money. A woman comes like a car. It needs service, it needs oil, it needs all those things. So she has a right kusema leo sitaki kukula mchele, labda inampea kiungulia. She has a right ya kusema sitaki kufua, maybe mgongo yake iko sawa. Sasa we itabidi umetia bidii upate pesa ama utafute kazi iko na pesa enough, ndio mwache kushinda mkibishana, you have my 1000, you did not give me this, you did not do this. Ama ukanaota. Ndio maana anahitaji hizo kazi zenye unampea.
Mrs. Rosso.
Yes.
Pia Mkamba unajua anasema dem kazi ni kuweka tu nails refu, hataki kufua.
Eh.
So anataka Mkamba naye hajazoea hii.
Nyakwar, Nyakwar, mimi najifulianga nguo hizi nails tulieka time ya harusi. Mimi najifulianga nguo.
Na mbona anasema eti wewe ufui hata nguo? Anaandika mtu.
Ni venye hizi nails ni mara moja tu ndio ametuma pesa ya mtu kufua nguo. Only once.
Eh.
Ni venye nilieka hizi kucha, Nyakwar. Hiyo time ingine sikuwa na kucha.
But unafuanga. Mkamba na mbona una complain anafuanga?
Mi nafua, najifulia.
So
Nani ananifulianga nguo zangu? Si ni mimi mwenyewe huwa najifulia.
Ngoja hapa, solution ni moja. Huyu mrembo lazima atafute kazi yake, akuwe na kapesa yake, unaona, akuwe na kakitu yake, asitegee mzee. Mzee mnaweza kutana endman, mseme mzee, bili ya maji ni hivi, nitalipa ya maji, lipa ya stima.
Ama rent ni hii, nitalipa rent this month, ama toa kidogo, nitoe kidogo, maisha inasonga. Unaona? But Mkamba, either way.
Home, nikampata huko, nikapata amekasirika, amelala hapo anawatch vitu TikTok. Nikamwongelesha aniongeleshi. Nikajaribu kumwambia, "Babe, my roughly wended wife Chichi, concentrate with my eyes. Look at my eyes. Internal is your image. Concentrate, please." She never responded. Her mouth was zipped like a zip when we are in public people. It was fairly tarmacked. Akanyamaza, akaendelea kufocus na TikTok. The only way for a man to nini, to deal with a woman is to walk away. So mimi nikakula ugali ilikuwa hapo na huyu kazini yangu yenye ilikuwa hapo na avocado, and we disown our presence. Tukajitoa.
You disown?
Hey, we disown our presence. Tukajitoa. Juu huwezi sasa ukiongelesha mtu aongee is a matter to discuss in a court. I didn't manage to get to the court anymore. I disown her presence. Nikaambia beshte yangu, if at all is not the mood to interrogate us, let move. Kazi ndo huyo amelala, amelala huko, ndo huyo.
Okay.
Yeah, mi nakuanga fan wa Arsenal, yeye anakuanga fan wa Man City. So alikuwa amekuja to watch game leo. But atarudi, anaishi Thika. So sisi tukajitoa. Haya. Sasa mimi nikakuja, Mary saa moja ndo ananipigia simu ananiambia, "Hey, kumewaka, kuja live." Sasa singekuja live juu nilikuwa napigia madogi, nataka kurush up, kunanyesha huku Rongai. Nini, najaribu kumalizia nini nini, nangojea boss wamekuja saa 4. Sasa unaona, unajua ye mwenyewe angeniongelesha, aniambie, "Babe, ulifanya makosa, tuongee hivi hivi." Lakini sasa ushaijaribu kubishana na damu, dab inside, it cannot consume anymore. Any conversation was no more. I tried, but it didn't manage, guys.
Aya, Mkamba, nataka nikuchezee hii recording na uniambie hapa ni wapi na huu ni nani ako kwa hii sound. Nataka usikie vizuri sana, eh? Sawa? Before turudi kwa vitu zingine. Guys, ule mtu alikuwa anaitwa Mwaga what? What was the name?
Mwaga Chai.
Oh, yes, Mwaga Chai. Mkamba, unasikia? Sikia hii kitu na usikie vizuri sana.
Sawa.
Hata nikublokie.
Sawa.
Hebu ona venye wanatuma.
Ama funga comment hivyo sasa.
Ah, iko sawa.
Nishafunga comment section, guys. Wacheni.
Aki watu.
Hiyo ni sauti ya nani?
Hapo kuna Anita. Hebu cheza tena.
Okay, one more time.
Sawa.
Hebu ona venye wanatuma.
Ama funga comment hivyo sasa.
Ah, iko sawa.
Nishafunga comment section, guys. Wacheni.
Aki watu wako na roho mbaya.
Kwani Mkamba, Mkamba kwani wewe?
Kwani watu wako na roho mbaya aje? Mkamba kama ni wangu si ni wangu. You guys, you can't do anything about
Mkamba wewe hata.
Hata sa shida ya watu ni nini?
Endelea.
Yeah. So hapo Bishop, acha nikwambie kitu.
Ndio.
Kama hapo we umesoma mambo ya IT, we uko US, si ndio? Hapa kuna sauti zimeunganishwa. Kuna sauti ya Anita, kuna recording tofauti hapo zimeunganishwa. Hebu isikize vizuri. Kuna sauti yangu imewekwa hapo, kuna ya Anita, kuna vitu zimeunganishwa. Wacha nikwambie, Bishop. Is very much edited.
Let me tell you, kama umesoma mambo ya IT is edited. That thing kuna record fulani imeletwa ikawekwa kwa record ingine, alafu ingine ikawekwa kwa hiyo ya kwanza. Listen, hebu iweke tena na uisikize kama mtu amesoma.
Sema sijai.
Hebu ona venye wanatuma.
Ama funga comment hivyo sasa.
Ah, iko sawa.
Ishafunga comment section, guys. Wacheni
Aki watu wako na roho mbaya.
Mkamba. Kwani Mkamba kwani wewe?
Kwani watu wako na roho mbaya aje? Mkamba kama ni wangu si ni wako.
Ni Mkamba.
You guys, you can't do anything about
Sikia, that's a different records. Zimeunganishwa. Ukisikiza vizuri bila wivu, hapo kuna different records. Listen, hiyo sauti yangu imewekwa hapo ya recording zangu. Sijui ni mahali nilikuwa naongea kwa rekodi zangu. Aya, kuna Anita. Ukisikiza vizuri guys, ukisikiza vizuri kama mtu anaelewa, hizo ni recording kadhaa zimeunganishwa. Just listen like a learned person, guys. Listen very carefully bila chuki na kama mtu amesoma.